Mimi naitwa Shauri Tanga. Mimi naitwa Shauri Tanga Boniface, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Tanzania Kwanza Unit. Kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, tumeitana na waandishi wa habari na vijana wenzetu wa Tanzania Kwanza ili kuzungumza baadhi ya mambo ambayo kama vijana wa taifa hili tunaona tunatakiwa tuzungumze. Huu ni wakati wa vijana kuzungumza, tunataka tuzungumze. Kwa hiyo mazungumzo yangu nitaweka kwenye risala fupi au hotuba fupi ambayo tumeiandaa. Tanzania Kwanza,
Jali maisha yako.
Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu vijana wenzangu wa Tanzania Kwanza, mwenyekiti wetu, wanahabari, mabibi na mabwana. Tumekutana hapa leo sisi kama vijana toka kata za Manzese, Makulumla, Mburahati, Mabibo na Tandale kuzungumza na wanahabari baadhi ya mambo yanayotusibu kama vijana, hususan yaliyotokea Oktoba 29 na siku zilizofuata. Mtakumbuka Oktoba 29 kulitokea tukio linaloitwa maandamano, lakini sisi kama vijana wa Tanzania Kwanza tunaamini yale yalikuwa sio maandamano, ila ni ujangili, ujambazi na vurugu zisizokuwa na maana yoyote. Sisi kama vijana wa kata hizi zilizotajwa hapo awali na vijana wa Tanzania Kwanza tunapinga na kulaani vurugu zilizotokea Oktoba 29 na siku zilizofuata, kwani zilisababisha uvunjaji mkubwa wa amani, wizi, ujambazi na hasara kubwa kwa miundombinu ya serikali au ya umma, taasisi binafsi, wafanyabiashara na kada nyingine za watu. Rasha, upotevu mkubwa wa maisha na majeruhi. Tumesimama hapa leo kutoa tamko letu kama vijana kulaani vurugu hizo na kuitaka serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwa macho ili siku zijazo kusitokee uhuni kama uliotokea Oktoba 29. Aidha, sisi kama vijana tunatoa tamko kwamba kuanzia sasa tupo tayari wakati wowote kulinda miundombinu ya umma, ofisi binafsi dhidi ya wahuni na waandamanaji haramu. Tupo tayari wakati wote kuilinda na kuitetea nchi yetu dhidi ya watu wenye viburi na wasio wazalendo. Tunaamini kama vijana wa Tanzania Kwanza, swala zima la amani, ulinzi na usalama wa taifa letu lipo mikononi mwa raia wote wanaitakia mema nchi yetu, hususan vijana wa taifa letu. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha wizara maalumu kwa ajili ya vijana wa taifa hili. Maono ya Mheshimiwa Rais yametupa fursa ya sasa kukimbilia wizarani hapo kupata ufumbuzi wa changamoto zetu kama vijana, kupata ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali yanayohusu vijana na changamoto zao. Vile vile tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa uvumilivu wake na busara zake katika kipindi chote alipopitia magumu wakati akitekeleza majukumu yake. Hakika Mheshimiwa Rais ameonyesha umahiri mkubwa na wa hali ya juu katika kipindi chote hicho. Aidha, tunalipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa nchi yetu kwa kazi kubwa wanaoendelea kuifanya kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo wakati wote, hususan kipindi hiki ambapo kuna viashiria na matukio ya vurugu na uvunjifu wa amani. Sisi kama vijana wa Tanzania Kwanza tunavihakikishia vyombo vyote vya ulinzi na usalama ushirikiano usio na mipaka na kila aina msaada utakaohitajika wakati wote wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Tumetoa tamko hili leo kama uthibitisho wa utayari wetu katika kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha amani ya taifa letu na amani tuliyoizoea hapa Tanzania haichezewi na itaendelea kudumishwa. Lakini pia tunawathibitishia viongozi wenzetu, viongozi wetu na dunia nzima kwa ujumla, vijana wa Tanzania Kwanza hawapo tayari kushiriki katika aina yoyote ya vurugu, maandamano ya hovyo na kadhia nyingine. Sisi kama Tanzania Kwanza tunasisitiza kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa macho kuilinda nchi yetu dhidi ya maharamia na wapuuzi wachache. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Tanzania Kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kama nilivyosema kwenye hotuba yetu kwamba haturidhishwi na matukio na matendo yanaendelea katika nchi yetu, hususan yanayofanywa na wale wanajiita vijana. Tumeshuhudia kwenye mitandao, Mwenyekiti Joka. Tumeshuhudia katika mitandao wakati serikali ikijaribu kudumisha amani na utulivu, ikilichukulia jambo la amani kama tunu yetu, na ndivyo tulivyozoea Watanzania. Lakini baadhi ya vijana wenzetu ama kwenye mtandao ama kwenye maeneo ya umma wamekuwa kujinasibu na kuendeleza mambo ambayo sio ya maana, ikiwemo maandamano yasiyo rasmi. Lakini kumbuka tarehe 29 yalitokea yanayoitwa maandamano ambayo sisi kama vijana wa Tanzania Kwanza tumeyapinga na kuyalaani kwamba yale yalikuwa sio maandamano, ulikuwa ni wizi, ujangili na ujambazi wa hali ya juu. Lakini bado pamoja na tukio hilo, watu wamepoteza maisha, watu wameumia, lakini bado wenzetu wanaojiita vijana wanasisitiza kwamba lazima kufanyike maandamano, tafsiri yake lazima kufanyike vurugu. Tukaona hapana, sisi kama vijana tusimame mbele ya umma na tutoe tamko hili kwamba tunalaani na kupinga yale maandamano na hatuko tayari kushiriki maandamano ya aina yote. La asha, tumeamua kusimama kama Tanzania Kwanza, vijana wa Tanzania Kwanza, kudumisha amani ya nchi yetu. Na ndio maana kwenye hotuba yetu tumesema tutashirikiana na vyombo vya dola, vyombo vya usalama, ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Lakini yako mambo, kwa mfano katika maandamano hayo kuna vitu vinakuwa purported kwamba kuna vitu vilifanyika watu sisi katika kata Mburahati, Mabibo, Manzese, Tandale na Makurumla tunajua hata watu waliokufa, tena wamekufa kwa bahati mbaya, hawazidi watano sita, akiwemo mwenyekiti wa serikali mtaa kule Makurumla na shehe wetu hapa Mabibo, na wengine walipigwa risasi bahati mbaya hapa barabara Morogoro Road. Nyumba gani ina msiba kwamba kuna watu wamekufa kama inavyokuwa purported? Kwa sisi tunaamini sisi tuna uchungu na upotevu wa watu, na tunalaani na tunaombea wenzetu waliotangulia, lakini tunapinga upotoshaji wa vijana wanaoitwa vijana, wanaotumika kwenye mitandao, wanaotumika mahali popote, kwenye madaladala, kwenye vibajaji, wanaongea bila hofu. Kama kweli wao wana uchungu na loss of life ambayo ilitokea 29 Desemba na siku zilizofuata, inakuwaje leo wanasimama bado wanashadidia jambo lile lile? Kwa sisi tunaamini vijana wenzetu labda wametumwa, sisi hatuko tayari kutumwa. Sisi ni maskini lakini tunajitambua. Hatuko tayari kutumwa na mtu yote kuingiza nchi yetu katika vurugu. Leo vurugu zile, mwendokasi umesimama takriban mwezi, watu wanapata shida namna ya kusafiri. Nyanya moja iliuzwa shilingi 1000, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika nchi yetu yenye chakula kingi kama Tanzania. Watu wameumia, watu wamekuwa na hofu, watu wamekaa ndani siku 5. Kwa hiyo tunapinga na kulaani, wala hatuko tayari. Tuko tayari kuisaidia nchi, tuko tayari kuisaidia serikali yetu na vyombo vyetu kupambana na uharamia huo. Ndugu bwana, baada ya hayo wenzetu nao watapata nafasi ya kuongea. Karibu.
Yeah. Naitwa Bugo Njechele, Tanzania Kwanza. Jamani, mimi nawaomba na wasihi wadogo zangu, ndugu zangu tuliokuwa mitaani. Haya ni maisha. Kuna maisha baada ya siasa. Jamani, siasa ishapita, tuangalie maisha ya mbele. Viongozi wetu washakaa, washatafakari ili lililotokea la tarehe 29 na wenyewe washajifunza kupitia kwetu sisi. Kwa hiyo jamani, mimi nawasihi vijana na wananchi wa Tanzania, kama serikali ishakaa ishajisi yenyewe ikaamua kuitana kufata suluhisho, basi tuwaache viongozi wetu waliotangulia mbele wafanye masuluhisho ili sisi tuendelee kuwa na amani katika nchi yetu. Hakuna kitu kizuri kama amani. Leo maisha ambayo tunaishi Tanzania tofauti na Kenya na nchi zingine. Tofauti na Kenya na nchi zingine. Kwa hiyo jamani, uhuru usivuke mipaka. Sisi tunachoomba ndugu zetu waliotangulia tuwaombee, na sisi wenyewe tunaumia sana. Yani tumeumia vibaya mno kwa hili ambalo lilitokea tarehe 29 na tarehe 30. Kwa hiyo mimi naomba vijana wenzangu na wasi, yani nawaomba vijana wenzangu tusiingie kwenye haya majaribu. Sasa hivi polisi wako serious sana.
Nchi iko serious sana. Nchi iko serious kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana wenzangu jamani, hii tarehe 9 tuitumie kwa vitu vingine, tusikoitumia kwa ajili ya maandamano. Tusije tukaingia katika matatizo makubwa. Leo hii wewe utaandamana, utavunjika mguu, utatoka jicho, maana bora ufe utakuwa ushamalizana. Lakini ukivunjika mguu maisha yako ndo hayo hayo, alafu maisha yako yanaendelea. Mwisho wa siku unamkuta kiongozi fulani wa chama fulani kaunga mkono chama fulani, wewe leo inauma. Sisi tumetoka mbali jamani. Tulikuwa na viongozi huko, tulikuwa wapinzani wakubwa, tuna wapinzani wakubwa mpaka leo nakwambia hivi sisi wapinzani. Lakini viongozi wetu tuliona hapa watu wameungana Ukawa, wengine wamejitoa ili mradi kupunguza nguvu. Kwa hiyo tusije tukachezewa michezo ambayo na wanasiasa. Wanasiasa wana mambo yao. Sisi kama tuna shughuli zetu ambazo husiani na siasa, tuendelee na shughuli zetu. Wanasiasa waache wapambane na wao wao. Wauza mitumba sisi sometime tukikwama tuna sisi wenyewe wakusanya tunatoa kodi. Nadhani Kariakoo mnakumbuka hapa tuligoma wote. Hakuna mwanasiasa alikuja kutusaidia kugoma. Leo wanasiasa wanataka tuwasaidie sisi katika mambo yao, na mambo yenyewe magumu sana. Tena magumu kweli kweli kupigana risasi. Mimi naomba vijana wenzangu, na wasi tena nawaomba kweli, nipo chini ya miguu yenu. Kiukweli. Manzese, Mabibo, Tandale, Makurumla, sisi tumejiorganize tukasema hili halifai na hatulitaki. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasihi wadogo zetu. Maana sisi tushajitambua. Sisi tumetoka mbali na mambo ya siasa kiukweli jamani. Tushapanda magari sisi mafuso, tunasafiri mikoa na mikoa, tunaumia. Mwisho wa siku kiongozi wetu anakuambia anaunga mkono upande fulani, wakati sisi tushaumia, wengine washakufa. Kwa hiyo jamani, nawaomba ndugu zangu, wadogo zangu, watu wa Manzese, watu wa Mabibo, Tandale, Makurumla, Mburahati, wapi, haya mambo ya siasa tuachie wanasiasa wakae wajadili, waweze kutuletea jambo ambalo la kueleweka, la kuendeleza maisha yetu. Asanteni sana.
Ya kwanza, kwa majina naitwa Rajabu Ngemba. Tumekutana leo hapa kuja kuizungumzia haya mambo ambayo yanataka kuendelea. Mimi kama raia mwema nimeona kabisa huko ambako tunakoelekea Tanzania siko kwenyewe. Toka tunazaliwa mpaka hapa tunapofika hatukuwahi kukutana na hadha kama ile ambayo ilitokea tarehe 29. Na tuna taarifa inasemekana kwamba hawa ambao waliofanya tarehe 29 hayo mavurugu wanatarajia tena kufanya tena hizo vurugu kati ya tarehe 9 au tarehe 25. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, sisi wa Tanzania tunapenda amani. Wanaosababisha haya mambo ni wachache, wanaoathirika ni wengi. Kiukweli kabisa kuja kuangalia watu wengi ambao walioathirika juu ya haya maandamano au hizo vurugu zilizotokea tarehe 29, wengi wao hawakuwa wahusika. Waliopata athari wengi wao hawakuwa wahusika, ni watu tu ambao walikuwa wanajipitia na zao. Kama shehe wetu hapo ambaye alikuwa anatokea Mabibo, Sheikh Sharifu Majini, bahati mbaya alipigwa risasi akiwa yuko nyumbani kwake kwa bahati mbaya. Lakini naamini kabisa na yupo mwingine ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa maeneo ya Mianzini kule, pia alipigwa risasi kwa bahati mbaya. Mimi naamini kabisa kama wasingekuwepo na zile vurugu za maandamano, wenyewe wanaita ni maandamano, lakini mimi naweza nikasema kwamba ni vurugu, haya mengine yote yasingetokea. Watanzania ni waombe ndugu zangu, sisi wote ni Watanzania, tunapenda amani. Kama kuna tatizo lolote juu ya serikali, basi tukae, amini serikali ikae chini, wazungumze na wale watu wahusika ili tuweze kuweka jambo sawa. Lakini huko ambako tunakuelekea kwa kweli, ndugu zangu wa Tanzania, sio pazuri. Niwaombe na hata taasisi tusiingilie kwenye jambo ambalo linaweza likaleta tatizo. Taasisi zote ambazo zinazozizungumzia kwa maana dini zote, tujaribu kubalance kwenye mazungumzo yetu, tusifanye watu tukawashawishi vibaya, mwisho wa siku yakatokea mambo ambayo tusingependa kuyaona. Si nimeeleweka jamani? Yaani ukweli ni kwamba tumeathirika pakubwa sana sisi kama wananchi na raia wema. Tumeathirika, na kama mlivyoona siku tarehe 29 kuamka tarehe 30, watu wote tuliokuwa ndani tuliambiwa kwamba ni marufuku mtu yote kutoka au saa 12 mwisho, kwa maana sisi tuliathirika pakubwa kwa sababu wengi wao sisi hatujazoea yale maisha ya kuweka vitu ndani. Tushazoea kwamba mtu utoke ndio hule. Lakini sasa kilichotokea tarehe 29 hatukuwa na taarifa yoyote. Serikali akatuambia kwamba tukae ndani, lengo ni kuhakikisha kabisa amani inapatikana. Lakini tulioathirika ni sisi ambao tuambiwa tukae ndani pasina nini? Pasina na kuwa na chochote. Kwa hiyo hii yote yamesababishwa na hayo maandamano. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu tuachane na hayo mambo ya maandamano, tuzungumze Na serikali tukae kiti kimoja, kwa maana hao wahusika ambao wanahusika na hilo jambo walizungumze, watoe tofauti zao, maisha mengine yaendelee. Mimi na imani kabisa hakuna kitu ambacho kinachoharibika. Na ndio maana hata rais alisema kwamba kweli kama kuna swala la kuzungumza, basi lizungumze, maisha mengine yaendelee, lakini sio haya ambayo yanayotokea na yaliyotokea tarehe 29. Baada ya kuyasema hayo, asanteni.
Naitwa Juma Mwagiro. Mimi nilikuwa na wasii wadogo zangu, sumu haionjwi, yaani hata siku moja sumu haionjwi. Mifano tunaiona nchi za jirani, nchi zilizotuzunguka, walianza hivi hivi kama sisi tunavyoanza, lakini mwisho wa siku mpaka leo wamekaa wanajuta, wanashindwa kufanya mambo ya maendeleo, wanashindwa kufanya mambo ya maana kwa sababu ya hili ambalo tunataka sisi kulifanya au hili sisi tunataka kuja kulivamia. Sumu, ndugu zangu, nasema haionjwi inamaanisha kwamba moja kwa moja hiki tunachotaka kukifuata hili ni jambo la hatari sana. Unaambiwa mbuyu ulianza kama mchicha, lakini mwisho wake ikawa ni hatari. Kwa hiyo hata huku tunakokwendea huku kutakuwa na hatari kubwa sana kama hatutokuwa makini. Mimi nilikuwa nataka niwasihi wadogo zangu, haya masuala mengine mengine ya ajabu ajabu tuachie wenyewe. Uwezo wa kutoka hapa kufuata kilichokuwa juu kwa tu uwezo nacho una. Tuachie wao wenyewe, wanasiasa wao wenyewe wakae walumbane na nini kila kitu. Lakini sisi mwisho wa siku tunasema kabisa moja kwa moja hatutotoka kwenye maandamano, hatuwezi kutoka, na tunapinga kikali sana, na ni jambo ambalo kwetu sisi limekuwa halina afya, kwa sababu sisi wa Tanzania tumeshazoea. Hela yako iko mfukoni, unakwenda dukani unanunua unga, unakuja unakula na watoto zako. Sasa kesho na kesho kutwa unakuja kuambia wewe bwana, wewe lazima ukae ndani, hela yenyewe utafutaji lazima utoke kwanza, afu hela ndio uipate. Sisi mambo haya hatujayazoea, na sisi moja kwa moja tunasema kabisa hatutoweza kutoka kwenye maandamano, na yoyote ambaye anaona kabisa kwamba sisi bwana sisi tunaona kabisa huyu anahitaji kwenda kutoka kwenye maandamano na mtu ambaye tuko naye, basi mapema kabisa tumwambie kabisa, mdogo wangu, huko unakokwenda ni hatari na unachokifuatia ni cha hatari. Haya mambo mengine tuachane nayo. Kaa umepata 200 300, rizika na unachopata, ili mradi tuwe na amani ndani ya nchi yetu. Huo ndio msimamo tuliokuwa nao.
Kwa jina naitwa Peter Dismas, ni mwananchi na ni kijana pia. Mimi kwanza ningependa kuwasihi vijana wenzangu katika mchakato ambao unaratibiwa na wanasiasa wanaoishi nje ya nchi kuhusu maandamano. Tunafahamu kwamba maandamano yapo kikatiba, lakini jukumu la serikali ni kunusa hatari na athari za maandamano yaliyoko mbele yake. Tafsiri yake ni nini? Serikali ikisema maandamano hapana, kama mwananchi una jukumu la kutii sheria ambayo serikali imetoa. Tukirudi miaka michache nyuma, tunafahamu baadhi ya vyama vya siasa viliomba kufanya maandamano na serikali iliwaruhusu. Lakini kwa nini kipindi hichi serikali imekataza maandamano? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, serikali imenusa usalama wa wananchi ambao upo na matukio yake yatakayotokea baada ya hayo maandamano. Sasa tumejionea tarehe 29 serikali ilikataza maandamano, lakini vijana wengi kwa ajili ya ukaidi walivyoamua kufanya ikapelekea madhara mengi, na madhara haya yameathiri aliyekuwemo na asiyekuwemo. Kwa hiyo kwa kupeana msisitizo vijana wenzangu, tusijikite katika mfumo wa wanaharakati ambao wenyewe wanalipwa nje ya nchi ili kuja kuiharibu nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana, tukiangalia mlango wa wanaofanya hivi faida yao ni nini? Tunafahamu kwamba Tanzania yetu ni nchi ambayo imebarikiwa katika bara la Afrika. Tunafahamu sasa hivi Tanzania imegundulika madini yanayosaidia upatikanaji wa silaha hatari duniani. Sasa basi, kwa kuwa nchi yetu ni ya kijamaa, haifungamani na upande wowote, wanajaribu kutugawa ili kuja kuleta vita na kuweka uongozi unaotaka wao, kutuletea shida katika nchi yetu. Kwa hiyo vijana wenzangu, tusijikite katika huu mtego. Ikitokea tukijikita katika huu mtego, wanaoathirika ni mimi na wewe. Lakini tukizungumzia mazungumzo, mbona viongozi wetu wa nchi wanajaribu kulileta taifa pamoja? Kwa nini wao wanagoma? Kwamba kwa mwenye akili atafahamu ipo ajenda ambayo wanaifanya, wanayotaka itokee katika nini? Katika makusudio ya maandamano hayo. Kwa hiyo niwaombe, niwaase, niwasihi vijana wenzangu, tukatae maandamano kwa sababu hayajawahi kumwacha mtu salama. Kwa kumalizia niwaambie vijana wenzangu, kama tutakuwa tuna kumbukumbu, Rais Samia aliunda tume ya maridhiano. Lengo la tume ya maridhiano ni nini? Sisi kama wananchi Tukutane pamoja, tuzungumze yaliyotokea na tupate mustakabali na muafaka wa kitaifa. Lakini wale wanaharakati hawataki. Kwa hiyo tutajiuliza hapa wanachogoma hawa ni nini? Kumbe wanalipwa ili kuja kuichafua nchi yetu, na watakaoathirika ni mimi na wewe. Hivyo tukatae maandamano kwa sababu hayana faida yoyote. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Mgomvi, ni mkazi wa Mabibo. Mimi nachokiomba na nachotaka kuambia vijana na wananchi wa hizo kata ambazo Mabibo, Mburahati, Manzese na Makulumla ni kwamba limetokea hili lililotokea, limefanyika. Waliofanya ni vijana, hawakuwa na mabango wala nini, lakini vijana waangalie wanaolitaka hili jambo kwenda kukaa kwenye meza moja ni watu ambao hawakuhusika na hili jambo. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania na vijana wenzangu, tunamuomba mama kama ikiwezekana atuite na si awaite na vijana, akae na vijana, ajue nini vijana wanataka na sio wanasiasa. Hili jambo sio la wanasiasa. Wanasiasa wanalibeba, lakini wahusika wenye hili jambo wengine kabisa. Hatutaki kusikia wanasiasa wanaingilia kwenye hili jambo. Sisi tunataka vijana waitwe waseme nini shida zao. Maanake ukizungumza maendeleo, mimi nakumbuka Manzese kulikuwa kunaitwa Msufini. Magari ya zamani yalikuwa Mabedford, Maisuzu, sijui Maleland. Sasa hivi ukisema hakuna maendeleo, maendeleo yapo. Hayo magari yote hatuyaoni. Sasa hivi mambo yamekuwa, yani maendeleo yapo. Watuambie wanataka jambo gani? Na kwa kumalizia, nimefanya tathmini, vijana waliokamatwa kwenye hili tukio sio wa kwetu wa Manzese wala Makulumla wala Mabibo, ni watu ambao hatuwajui. Ni kweli wanasema wamekufa watu wengi, wenyewe wanasema 800 si 900, lakini kama wamekufa watu wengi ni Manzese na Makulumla. Lakini leo mpaka hivi leo waliokamatwa, waliokufa, sisi watu wa Manzese hatuwajui. Kwa hiyo tunasema sasa hatutokubali watuchafue sisi watu wa Manzese na Mabibo na Makulumla. Tunachotaka wakifanya maandamano wakafanyie makwao na sio sehemu yetu. Sasa tumeungana mabondia, wacheza karate, wananchi wa kawaida, tunasema siku ambayo wanasema kutakuwa na maandamano na sisi tunajitokeza. Tunaomba serikali itupe nafasi kwa kutupa nembo zozote ambazo zitajulikana sisi tuko upande wa serikali, tukabiliane na watu. Kwa kumaliza kwa kusema haya, nasema kwamba nimemaliza katika maneno yangu, naona nimemaliza, nimeishia hapo. Maana na hasira sana kwenye hili jambo hili.
Ngoja tushukuru.